Hi traders, habari ya Jumapili, habari ya wakati mwingine. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika episode yangu nyingine ambao leo kama kawaida tutapitia pair zetu pendwa GBPUSD, tutapitia gold na pia tutapitia GBPJPY na tuta go through a little bit of recap ya last week na vitu gani ambavyo tulikuwa tunategemea kutokea last week na kama vilitokea na kama havikutokea basi nitawa take through hiyo analysis. So without kupoteza muda, naomba tuanze na video yetu fupi. Kwa wale watu ambao wana join kwa mara ya kwanza au kuview video zangu za mara ya kwanza, hii ni series ambayo huwa natoa analysis ya mtazamo wangu wa forex market especially kwenye hizo pair ambazo nimezitaja. So bila kupoteza muda, ninaomba ni share screen yangu ili tuanze ku dive in kwenye soko. Okay. So nadhani hapo hapo screen yangu inaonekana vizuri. So bila kupoteza muda nitaanza moja kwa moja kwa pair GBPUSD. Hii ndio pair ambayo tunaanza nayo, na kama kawaida tunaanza katika time frame ya 4 hours kama inavyoonekana katika chati yetu. Niangalie last week tulikuwa wapi Ijumaa. Okay, so Monday, yes. So last week tulikuwa hapa. Friday last week tulikuwa ili eneo, ngoja ni replay. Tulikuwa hapa kwa tuangalie candlestick tuliofungia. Alright, so last week tulikuwa hapa na kama tunavyojua tulikuwa in the middle of consolidation. Kwa nini tulikuwa kwenye middle of consolidation? Kwa sababu ya candlestick hii hapa ambayo tulipata baada ya ile news ya Jerome Powell aliposema kwamba kuna uwezekano mkubwa wa mwezi Septemba watakata au watapunguza interest rates, na kama tunavyojua hiyo ni implication ambayo sio nzuri sana katika uchumi wa Marekani, na baada ya kutoa hiyo kiashiria katika hiyo high impact news then soko lika react to the upside. Kwa hiyo tuliona hii bullish candle ambayo iliweza ku tap in kwenye hii supply zone na baada ya hapo of course tukaona price inaanza ku retrace na wiki iliyotangulia tuliweza kupata nice entry ya kubuy baada ya price kuweza ku retest trend line. Naenda kwenye time frame ndogo tuweze kuona hiyo retracement ilitokeaje. So there you go. Tulikuwa tuna trend line the way tunavyo trade hapo, tulikuwa tuna trend line ambayo ilikuwa imekuwa broken alafu ikaja kuwa retested, lakini ilikuwa ni in the middle of the trend. Na kama tunakumbuka eneo hili pia tulikuwa tuna demand zone. Demand zone hapa nimeitoa, lakini kwa kuna demand zone hapa chini. Ngoja ni zoom out tuweze kuona ilikuwa hapa ambapo price tuliweza kuona ili tap in kwenye hili eneo na pia tukapata nice entry ya kubuy. For the sake of wale watu ambao hawakuona video yangu iliyopita, hapa ndio kwa kuna demand zone, na kama nilivyosema price iliweza kutap in tukapata nice entry for a buy. However, hii ilikuwa ni buy fupi kwa maana ya kwamba una buy mpaka kwenye supply zone kwa sababu price ilikuwa bado inaendelea kuconsolidate. Kwa hiyo tuliweza kuona price iliweza kwenda all the way mpaka eneo hili. Ilifika eneo hili, of course ungeweza kuexit. Why? Kwa sababu kuna supply zone, na kama tukumbuke hii lote lilikuwa ni eneo ambalo price inaendelea kuconsolidate, so tulikuwa tuna sababu ya kuendelea kuhold hiyo trade wakati umeshaichukulia hapo chini. Store hizi trend line pamoja na hii zone for the sake of nani. So hiyo ndio ilikuwa wiki kabla ya last week, so tulikuwa hapa however Juma, ngoja ni replay, tukaweza kuona tukaona price inaweza kuenda juu, lakini kwa sababu ilikuwa iko kwenye consolidation Jumanne, around Jumanne hapo tukaanza kuona price inaanza kugeuka, na mtu mwingine anaweza akasema hapo hapo kugeuka, kama mtu anakuwa anatamani kuingia angefanyaje? So hapo kwa kuna option mbili. Option ya kwanza ambayo naiona mtu angeweza kuangalia hapa kama kuna divergence, na clearly ukiangalia kwa kuna divergence. Divergence nikimaanisha kwamba hapa price inaonekana inaenda juu. However, kwa upande wa chini ya RSI, relative strength index, inaonekana kabisa ilikuwa inaenda chini. Tunaweza tukachora kwa hivi au tunaweza tukachorea hata kuanzia hapa. Hii inaonesha kabisa kwamba though price inaenda juu, lakini kwa kuna high likelihood ya price kuweza ku move to the downside. Hiyo ilikuwa ni option ya kwanza. However, kuna option ya pili ambayo kidogo hii sio nzuri sana. However, mmoja anaweza akasema ilikuwa ni confirmation kwa ajili ya kusell, ilikuwa ni hii hapa hapa, nikimaanisha hapa kuna resistance, price inaenda juu, then ikaja kuwa broken na hii candlestick. Ngoja ni zoom out tuweze kuona vizuri. Yes, then hii candlestick maana yake tukapata nice breakdown to the downside, kimaanisha price ina kila kiashiria kuonesha kwamba inataka kumove kwenda chini, na hapa tukaweza kupata retest ya hii entry yetu ya ku ngoja niweke colors tofauti tofauti kusudi ziwe rahisi ku follow through. Hapo ngoja niweke kijani. Oh, hapana, hapo naomba niweke nyekundu, alafu hapa niweke kijani kwenye hii box ya kwanza. Guys, of course hii ni moja kati ya confirmation ambazo huwa natumia kwa ajili ya kunani. However, siku hiyo sikuweza kuweka entry. Nadhani kwa sababu mi bias yangu always imekuwa ikibaki kwenye kubuy, kwa sikuwa naona kama kuna sababu yoyote ya kuanza kuchase hizi entry za kusell. However, hapo kwa kuna entry nzuri ambayo unaweza ukaipata kwa ajili ya kusell. So whoever aliyetake hiyo entry then aliweza kuona movement, very sharp movement to the downside. Hii ilikuwa ni very very nice movement, na mwingine anaweza akasema unaweza uka target vipi hapa? Tungeweza kutarget kwenye demand zone, na ukiangalia ukiacha tu kwamba hapo pamoja na kwamba price ili move kwenda to the downside, iliweza kutake liquidity ambazo zilikuwa zina exist katika hii eneo la consolidation. Keep in mind kwa eneo la consolidation ilikuwa imeanzia hapa all the way mpaka hapa juu. Kwa hizi pointi zote zilikuwa taken, hizi low zote zilikuwa taken kwa sababu zilikuwa ni kama ni kama vile unasema kwamba zinasababisha soko lisiweze kumove kwa momentum kubwa kwenda juu. Kwa lazima zilikuwa ziwe taken out ili soko liweze kumove kwenye direction, overall direction ya soko wakati huo. Kwa kama tulivyoona hii ikawa taken out, ikawa taken out na hilo ikawa taken out kwa sababu hizi ukiziangalia zote zilikuwa zitengeneze higher high. Hii hapa ilikuwa itengeneze higher high, of course high iliyotengeneza ni kama equal high, ukiangalia huku kushoto haikuweza kutengeneza higher high more than this one. Alafu inayofuata pia hii swing high haikuweza kutengeneza higher high. Ukiangalia hii hapa ni kama ni high lakini ambayo inalingana na hii, ni close to hii hapa, kwa hiyo ulikuwa huwezi kusema kama inatengeneza higher high. Kwa hiyo zote zilikuwa taken out ili tuweze kupata nguvu ya kutengeneza higher high than hii hapa, lakini lazima soko kwanza liende chini lizichukue, then ndo lipate nguvu ya kwenda juu. Kwa hiyo ngoja nimalizie hii replay then tuonyeshe soko lilipoweza kufunga. So hapa kwa watu wengine wanaweza kusema soko lilikuwa na consolidate, lakini ndio hiyo tunasema tunapata nguvu ya kuweza kwenda juu baada ya kustake hizi low. Kwa hiyo hapa tunaanza kuona soko linaanza taratibu kutengeneza higher high. Kwa wengine ambao wasingeweza kupata entry hapo, kwa kuna nice entry for a buy, nice entry for a buy, nikimaanisha nikizoom out hapa tulikuwa tuna demand zone iliyokuwa created baada ya kumove kwenye hii demand zone ya chini. Kwa hiyo kama mtu ungekuwa patient enough, maana yake ungesubiri price ije itap in katika ile eneo tupate nice entry for a buy. Lakini at the same time tukumbuke pamoja na kwamba sell ilitokea hapa, ilikuwa ina complete overall movement to the downside. Overall movement to the downside, sorry. Ilitokeaje? Maana yake ni point A, point B, C, say na D. Wanaweke kwa hapa kidogo hapa. Kwa hiyo hii movement nikiangalia kwenye Fibonacci yangu, kama tunavyofahamu Fibonacci tunatoa kutoka point A point B, maana yake hii hapa area ilikuwa ni area ambapo TP1 ilikuwa ilifikiwa eh. Kwa hiyo Nikiadjust kidogo chini. Yes, around that area. Kwa around this area ndio ambapo tuliweza kupata TP1, ambao price pia ili baada ya kutap in na then ika move to the opposite direction bila kuhesitate. Kwa hiyo kwa whoever ambao alikuwa anataka kuchukua entry ya kubuy, then hii area ilikuwa ni very nice area kwa ajili ya kuchukua a buy. Then tukaona of course price ikaanza ku rally, lakini kwa sababu ilikuwa ni sharp movement to the downside kwa maana ya sell, automatically katika haya maeneo ambayo nimemark green, nadhani yanaonekana, let me just zoom out. Green, eneo la kwanza lilikuwa ni hili hapa, la pili hili, la tatu hili, yote haya maeneo yalikuwa yana supply zone. Kwa price obviously ilikuwa iwezi kumove bila ku address haya. Kwa hiyo hapa iliweza kutap in ikarudi chini, hapa iligusa then ikarudi chini. Baadaye of course tukapata nice entry kwa ajili ya ku break, lakini tukapata na retest hapa chini. Hapa kuna very nice retest. Ukiangalia kuna zone hii kama ya kijani hii ambayo nimeiweka nikimaanisha hapa kuna resistance, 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 alafu tuka break to the upside, alafu tukaja ku retest. Kwa hiyo now sasa hivi tunaona price inaanza kwenda juu, na of course hii ili move kwa during news ya FNP, na kama tunavyofahamu kwenye news ya FNP haikuwa nzuri, kwa maana tulikuwa tunategemea kwamba jobs ambazo zitakuwa added to the market kwa upande wa Marekani zingekuwa 75,000, lakini zikawa less than that, ambayo ni news ambayo itoka Ijumaa ilikuwa ni 22,000, na hivyo kapelekea soko kureact to the upside, especially kwenye hizi pair ambazo zina USD at the end. Okay, so ninaendelea kureplay. Alright, so that's how soko tulivyomalizia, then price ilianza kuenda, haija break hii trend line, lakini kuna kila dalili ambayo inaonyesha kwamba hii itakuwa broken out. So what I'll do of course nita get rid of these hizi green nini rectangles ambazo zishakuwa addressed. The only place ambayo mtu kama hujaweza kupata entry ya kubuy huku chini na naziona hapa ni options mbili, ya pili, ya kwanza ikiwa ya hapa, kimaanisha hapa price sione kama ni itaweza kumove bila kureact to the upside, lakini kama utakuwa hiyo uitaki, then unaweza ukaconsider kuangalia hii demand area ya chini hii, price ikitap in basi iweze kumove to the upside. Kwa hiyo kwa whoever ambaye anatamani kuingia kwenye buy basi anaweza aka consider kuangalia hizo area hizi za huko chini. Kiukweli sioni kama price ina move kwenda huko chini, naona tu price inaweza ikatap in hapa then ika move to the upside, na ukizingatia kuna kila dalili ya kuonyesha kwamba price itaweza kutengeneza higher high from this high. Of course bado tuko kwenye consolidation, lakini kama tunavyofahamu price haiwezi kumove abruptly kwenda to the upside, lakini lazima irudi then itap in kwenye demand zone, alafu then iweze kwenda juu. So that is what I'm expecting next week, lakini overall kwenye hii pair mi nategemea price ita move itaenda mpaka kwenye TP1 kwa next week ambayo itakuwa around this area. Ita move vipi? Of course itaenda inaenda inarudi inaenda inarudi, lakini overall nategemea itaweza kufika katika hili eneo. Why do I think kwamba itafika hapo? Itafika hapo kwa sababu ya kitu kimoja. Nafikiria haraka haraka kwamba yeah, overall movement nikienda kwenye 4 hours nikichora Fibonacci yangu again, kwa watu ambao hawajui kutumia Fibonacci, Fibonacci ni retracement tool ambayo inatuonyesha movement ya price to the direction nyingine. Kwa hiyo ukiangalia point A, point B, let me see, just a minute, nikichukua Fibonacci tool nikachora point A, point B, naona kabisa kwamba price inaweza ikafika ili eneo probably next week, au kama isipokuwa next week basi wiki inayofuata. Na of course we all know kwamba tuna expect hiyo itokee ili by the time Federal Reserve ina cut interest rate, probably tunaweza kuwa kuna reaction ya sell off baada ya hiyo wiki ya tarehe nadhani 15 mpaka 17 hapo. Alright, so that is what I'm expecting, lakini ukiacha hiyo possible entry ambayo nimeionyesha, hii ni First scenario ambayo naitegemea, lakini another scenario ambayo naitegemea, nategemea of course price itaweza ku move baada ya of course kutap in hapa iweze ku move to another area, probably slightly higher, labda hapa, then irudi kwenye trend line, then iweze kupata nice entry kwa ajili ya kubuy. So kuna two possibilities ambazo nazisubiri: moja itap in hapa niweze kupata entry nyingine. Actually sasa hivi niko kwenye entry ya ni swing trade of course, nilichukulia around ile eneo, lakini nategemea kwamba price move kwenda hapa then i retrace nipate another nice entry kwa ajili ya kubuy kwenda kwenye hiyo eneo ambayo nimechora la TP 2, TP1, sorry. Kwa hiyo hapo kwa mtu ambaye anaweza akateka advantage, kama nilivyosema, let me see kama naweza nika short, okay, long hapa naweza kaweka entry namna hii. Again, kama nilivyosema, target yangu ni hapa, alafu stop loss probably nikaweka stock mbali sana hata hapa. Risk to reward ratio ni 1 to 7, 1 to 7. Of course inaonekana ni kubwa, lakini kwa sababu kama nilivyosema kwa swing trader, of course you have to be patient, na of course nategemea kwamba price of course itaweza ku move around, lakini mwisho wa siku itafika hilo eneo bila shida yoyote. Another scenario hii ya pili ambayo nimetoka kuionyesha hapa sasa hivi ni kwamba price iweze kutoka nje alafu slightly irudi kwenye consolidation area, basi tupate kupata nice entry kwa ajili ya nani. The way inavyotegemea kuweka position yangu kama ikirudi eneo hilo, so itategemea hapa nimeweka ni tarehe 11 Septemba. Okay, nategemea itafika lini, lakini again target yangu inafika hapo, then hapa nitaweka slightly below hii zone ambayo price itatap na kurudi hapo, itakuwa 1 to 3. Again, mwisho wa siku hizo ndo entries ambazo nazitegemea kutokea early next week. Kwa hiyo again traders inabidi tuwe patient, mi kwa upande wangu mi sipendi kuingia na kutoka, napenda kuwa na entry hata moja au mbili kwa wiki, alafu niweze kupata hizo nice entries to the upside au to the downside depending on the market structure. All right. So yeah, that's how I see your pair. So allow me to go to the next pair. Next pair of course ni gold. Gold hakuna mambo mengi sana ya kuyaangalia, though naweza nikatoa tu overview yangu ya haraka haraka. Kizingatia gold kama tunavyosema ilikuwa ina consolidate kwa muda mrefu, lakini finally last week iliweza kubreak hii zone. Traders wengi including myself tulikuwa tunaangalia hili eneo, very critical area hii hapa, ambapo hapa nimeweka kwenye 4 hours, price iliweza kutap mara moja, mara mbili, mara tatu. Kwa hiyo every time ilikuwa ikitouch inarudi chini, every time ilikuwa ikitouch inarudi chini, lakini this time around, when was it? Tarehe 29 iliweza kutap. When was it? Ilikuwa ni Friday. Of course majority walikuwa wanasema kwamba hapa still bado haija break kwa sababu of course ilikuwa ime close above, lakini ilikuwa haijatengeneza higher high, lakini during the week tukaona price ina rally all the way mpaka ikapita hii all time high ambayo ilikuwa ni around 3,500 na price ikaweza kumove all the way up. Hizi horizontal lines ambazo nimezimark hapa juu actually zilikuwa ni maeneo ambayo kama price ingeweza kufika kama ilivyofika, ingekuwa inamaanisha kwamba tuko kwenye uptrend, hatu consolidate wala hatuko kwenye downtrend, kwa sababu ukichora Fibonacci, again I use Fibonacci a lot, ukichora point A point B ilikuwa baada ya kutengeneza all time high, ukichukua Fibonacci yangu point A point B, labda let's say hapo ilikuwa of course inaangukia kwenye haya maeneo ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba price ikifika hapo maana yake I mean, hapo maana yake hatuko kwenye uptrend, I mean downtrend, sorry, tuko kwenye uptrend. Kwa hiyo hicho ndo kilichoweza kutokea. So what do I expect this week? This week si kama nilivyosema ilikuwa ni ngumu sana kuingia kwenye hii entry za gold kwa sababu ya retracement haikuwa inatokea kubwa sana. Kwa hiyo kidogo ilikuwa ni tricky kwa sababu still bado unaweza ukawa convinced kwamba price inaweza ikataka kurudi nyuma au especially kama eneo kama hili ambayo ilikuwa price ilifika mara kadhaa, tulikuwa tunategemea kwamba price inaweza ikarudi katika hili eneo. However, naona kuna momentum kubwa to the upside, so hizi nani nimeziweka tu, lakini naweza nika get rid of them. Nikiangalia pa haraka haraka Kiukweli sioni kama price imeweza kunani. What I would like to see ni kwamba price iweze kurudi kwenye hii eneo ambalo ilikuwa retested several times na kuretest kama ilikuwa ni resistance area, basi ije kuretest kama support. That is what I'm expecting. Right now I'm not interested kiukweli ku buy au ku sell kwenye hii pair kwa sababu ya movement yake kiukweli haiko clean kama navyotegemea, lakini I would like to see price inatoka hapa inarudi chini then inaenda. Lakini katika wale watu ambao wanapenda kuangalia short term entries, anaweza akaconsider kuangalia demand zone. Of course moja hapo nimeimark hapa ya kwanza hapa ishakuwa tapped, kwa ishakuwa nani ishakuwa addressed. Hizi zingine nikiangalia demand zone kubwa kuliko zote ni hii hapa. Kwa hiyo mtu anaweza akateka advantage ya kusubiri price irudi hapa chini then aweze ku take advantage ya kubuy. So that's what I'm expecting. However, nikichora Fibonacci yangu hapa, unaweza ukasema target yako, let's say point A, let's say this one, to point B. Again, mtu anaweza akatarget hapo au let's say kama kiona hapa hapa nani anaweza akatarget katika hii price hapo based on Fibonacci ambayo nimeichora. Okay, so hivyo ndo unavyoona soko litakavyo behave, lakini kama nilivyosema, mimi next week I'll be much interested kuona price inatoka inarudi chini. Tunaona hii area ilikuwa retested, lakini ilikuwa retested kidogo. What I would like to see ni kwamba price itoke kabisa alafu ije retest, then tupate sharp movement to the upside. Ikitokea hivyo basi this nitakachokuwa na kiconsider ni kwamba hii from this point, just a minute. Yeah, hicho kikitokea maana yake from this point, let me see. Yeah, let's say if okay, ngoja nianze na lowest point from this to this ndio itakuwa point A, point B. Sasa tegemea price itakuja ku retrace wapi. Let me assume kwamba price imekuja ku retest kwenye hii zone. Again, hii zone ndio zone ambapo price imekuwa ikibounce several times. Kwa hiyo what I will target, nita target hapa katika eneo hili. My stop loss of course naangalia structure. Nisingependa kuweka mbali sana, ningetamani kuiweka around this area. Yes, around this area. Yeah, hapo. Iwe yeah. So price of course ikija katika ile eneo I'll be more than interested kwa sababu inakuja ku retest zone. Inakuja ku retest zone ambayo imekuwa ikiact kama resistance. Kwa hiyo inakuja ku retest kama support hapo, then I'll be much interested. Ngoja niende kwenye 4 hours kwa watu ambao waweze kuangalia what do I mean. Yes, I'll be much interested kuona price inakuja hapa then kutest kama support then iende juu, lakini otherwise sitotaka sana kuingia kwenye hizi trade za gold kwa sasa hivi kwa sababu price bado inaendelea kutengeneza all time high. Of course wage price kwa kawaida ikitengeneza all time high inakuwa kwa sababu you don't have any reference point ya kusema kwamba price ilifika hapa, kwa hiyo ita behave this way, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana ku trade. So yeah, that's how I see gold. That is what I'll be looking for next week. Again, mimi sio mtu wa kuchukua entries nyingi, lakini I'll be interested kuona entry moja, one quality entry. Isipo play out basi na move kwenye next pair. Alright. Baada ya kusema hayo, naomba ni move to the last pair. Last pair yangu ni GJ last Friday. Let me see, 4 hours, yes. Last Friday, where were we? Yes, tulikuwa ile eneo hili hapa around this area. Wanajaribu kulimark vizuri. Friday, where are you Friday? Around this area. Basi tuliweza kupata what we saw ni kwamba price iliweza kumove all the way mpaka hapa, na kama tukirefer kwenye video yangu iliyopita nilikuwa na tamani price iweze kufika hapa, basi tupate nice entry kwa ajili ya kusell. Sikuweza kupata entry, sikuweza kuweka entry ya kusell nadhani kwa sababu nilikuwa na, of course hii ilitokea by that time ambao tuliona pia GU iliweza kusell off na at the same time hii pia na yenyewe iliweza ku sell off at the same time. Kwa hiyo hapa tulikuwa kuna entry nzuri kwa ajili ya kusell, tungeweza kuteka advantage. However, movement ya hii pair kidogo bado haijaenda kama ilivyokuwa nategemea. Of course ina sell off lakini haiendi kama nilivyokuwa nategemea, nikimaanisha kwenda all the way mpaka huku chini based on structure, nikimaanisha structure point A, point B, hii level alafu inaenda tena mpaka kwenye TP1. However, it is what it is. So sasa hivi hii pair nitakuwa naiangalia price ikifika hapa naangalia ina react vipi. Kama itakuwa inaonyesha any sign ya kurudisha ku sell off, of course nita sell off, lakini nitakuwa na kwa very cautious na kuangalia tu zile movements fupi fupi, nikimaanisha movement ambayo inatoka katika hii area all the way mpaka kwenye demand zone ambayo haijakuwa tapped. Kwa mfano kama hizo zimeshakuwa tapped, kama kutoka kuna nyingine hapa labda naweza nikai target. Most likely than not, let me see to the, yeah, around this area ndo naweza nikawa very much interested. Lakini other than that sioni kama ni pair ambayo kidogo ina nani, kidogo ina behave tofauti kama tunafahamu, lakini ukifanikiwa kupata entry ya kusell basi inakuwa ni entry nzuri. Alright, so that's it kwenye hiyo pair. What else? Naomba nimalizie na pair moja ya mwisho. Hii pair si trade sana, lakini last week niweza ku trade those kuangalia movement kubwa katika ile eneo. Price of course ilikuwa ina consolidate, lakini before news nadhani ilikuwa ni 15 minutes before news, kwa sababu kila indication ya kuonyesha kwamba hii USD JPY ita sell off ilikuwa ni kubwa, kwa hiyo niliweza kuteka advantage ya kuingia kwenye trade, of course ilikuwa 15 minutes before the news, sababu kulikuwa tuna every sign ya kuonyesha kwamba news ita sell off. Of course niliweza kuteka advantage, lakini hii pair kidogo movement yake haiko kama zile zingine ambazo tayari nimeshazionyesha hapo awali, lakini kama kutakuwa kuna any news ambayo itakuwa inaonyesha kubuy katika pair ambazo zina USD at the end, basi hii pair ya USD JPY yenyewe tunategemea kuwa in opposing direction. Lakini kama tunavyotegemea next week tuna plenty of news, so tuna hizo news of course tunategemea zitaweza kumove market to the direction ya overall movement ya price. Kama USD, GBP USD tunategemea iwe to the upside, gold iwe to the upside. GBP JPY ita depend based on nani, inaweza ikawa to the downside most of the time. Kama navyosema, hii ikienda chini inaenda juu. Kwa hiyo hapo tunabidi tuwe makini kuangalia hata kabla ya news, then tupate direction ya hiyo pair kabla ya kuweka entries. All right, so that's it from me. Let me see. Yeah, that's it from me. Na nawashukuru sana kwa kuchukua muda wenu, hizo takriban dakika ngapi? 30 nadhani zimefika, kuweza ku follow through analysis yangu ya hiyo pair kwa, lakini we have to be very careful with our capital. Kila mtu anataka kutengeneza hela akiingia kwenye forex market na hivyo you have to trade safely, lakini tusisahau hii sio financial advice. Hii mimi ni interest, niko very much interested na financial markets na napenda kuanalyze, so kama nilivyo analyze, lakini please take precautions wakati kabla hujaingia kwenye usifate kila kitu ambacho nakisema, lakini kama ukiona kina make sense then unaweza ukatake advantage ya hizo trades next week, lakini pia we have to remember kwamba soko bado lipo na litaendelea kuwepo na hatutakiwi kutrade as if kama vile soko halitoendelea kuwepo. Ikitokea bahati mbaya umepata haujapata entry nzuri, basi next week unaweza kupata entry nzuri za kuingia na kuweza ku take whatever market inaweza kukupatia. So mpaka wiki ijayo, bye bye.